Naam, karibu katika awamu ya Mizizi ya Habari. Shukran za dhati kwa kuzidi kuungana nasi. Watoto 32 hufariki kati ya watoto 1000 wanaozaliwa kaunti ya Bungoma. Ishara tosha kuwa kaunti hii inaongoza katika vifo vinavyosababishwa na tiba tepetevu ya kitovu cha mtoto aliyezaliwa. Kuvumbuliwa kwa dawa kwa jina chlorhexidine kumesaidia kuzuia magonjwa yanayosababisha vifo kupitia maradhi ya kitovu. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Omo Onyango amekutana na shirika lililovumbua dawa hii na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hisia za upendo, furaha na hata machozi kutokana na kuzaliwa kwa mtoto mgubika mzazi, hasa mama aliyejifungua. Hata hivyo, kujifungua huwa na changamoto za utunzaji, hususan kwa mama ambaye amekaa muda mfupi hospitalini baada ya kujifungua. Takwimu zinaashiria kuwa Kenya ni miongoni mwa mataifa duniani zenye afya duni ya watoto waliozaliwa, hivyo basi kusababisha vifo. Tunasafiri kuelekea kituo cha afya cha kisasa cha Kopsiro, eneo la Kapsokwony, Mlima Elgon. Ni safari yenye kupita tambarare, milima na mabonde kuashiria taabu wanazozipitia wakazi kufikia huduma za afya. Ingawa nchi imejizatiti kwa zaidi ya miongo miwili iliyopita katika kupunguza vifo vya watoto wachanga, kiwango hicho bado kiko juu, ikiwa vifo 22 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa hai. Hii haitofautiani kwa ukubwa na kaunti kama Bungoma, ambayo ni mojawapo ya kaunti sita zinazoathiriwa ikiwa na vifo 32 kwa kila watoto 1000 wanaozaliwa hai. Mbali na vifo vya watoto wachanga, Bungoma kama maeneo mengi ya vijijini barani ina matatizo ya vituo duni vya afya pamoja na wazazi wasiojua kusoma na kuandika, hali inayochangia vifo. Kina mama wameelimishwa kuhusu tiba ya kitovu ambacho hakijapona. Hapo awali, kemikali aina ya spirit ilipendekezwa,
Kwa interview. Mimi nilidhania hapo.
ila baadhi kwa kukosa elimu na hata fedha wakaanza kutumia bidhaa zisizo salama kama dawa za kiasili, huku wengine wakitumia kinyesi cha ng'ombe, tiba ambayo ilihatarisha maisha ya watoto wachanga. Violet Ndiema, mama wa watoto sita, anasimulia kisa chake.
Inaitwaje? Mjusi kafiri. Nilikuwa natumia bubu ya mjusi kafiri kuweka kwa hiyo kitovu ili ipone. Nilikuwa naitoa tu hapa kando kando ya nyumba. Ilikuwa inakaa inatoa usaha. Nimewafanyia watano.
Tiba mjarabu ya changamoto hii ni uvumbuzi wa dawa aina chlorhexidine ya kutunza kitovu ili kuzuia maambukizi hatari kwa watoto wachanga.
Chlorhexidine is a broad spectrum antibiotic that is applied on the cord, and it helps in the prevention of infection of the cord by preventing the colonization of bacteria on the cord.
Herbert Ogoti, muuguzi msimamizi anayesimamia hospitali ya Kapsiro, anamwelezea mama aliyejifungua jinsi ya kupaka mafuta kwenye kidonda kitovuni mwa mtoto.
Hiyo explanation ya
Tiba hii itapunguza maafa ya watoto yanayotokelea kabla ya mtoto kufika umri wa miaka 1.
nafinya yote kabisa mpaka ishe. Ukishamaliza unatumia kidole paka paka mpaka kwa ngozi huku na mahali wamekata hapo. Unahakikisha kwamba hiyo nini yote iko na imeguzwa na dawa, sawa? Alafu
Kwa mujibu wa madaktari, chlorhexidine ni salama na pia hutunzwa kwa urahisi. Kwa sasa inapendekezwa na Shirika la Afya Duniani kwa wazazi wote.
one, because it is cost effective. It is something that a low income earner is able to purchase from a local chemist, and I think it goes at around 80 shillings to 100 shillings. It's very simple to use because there is a job aid that is written on the box, and there's a leaflet inside that shows the mother on how the application is done. Unlike other antiseptic, it does not contain the alcohol. It's not alcohol based, and therefore it does not cause any skin irritation.
Matumizi ya dawa hii ya gharama ya chini na yenye teknolojia ya ubunifu ina uwezo wa kupunguza maambukizi kwa watoto na pia vifo, inavyothibitishwa na chati hii kwenye ukuta wa kituo hichi.
According to our data, the facility data, we had so many cases of neonatal sepsis, but after the introduction of chlorhexidine, I want to say that there has been a significant reduction in the cases of neonatal sepsis that we are seeing within the facility. The difference.
Kumekuwa na wito wa rasilimali zaidi zinazowekwa katika tafiti kama hizi ili kuzuia vifo vya watoto ambao wangekuwa basi wangesaidia kujenga nchi. Save the Children, shirika lisilo la kiserikali, linaongoza katika kusambaza dawa hii. Kwa sasa wamewafikia wenyeji katika hospitali 21 katika kaunti hii ya Bungoma, lakini bado kuna haja ya serikali ndogo na ile kuu kuchukua usukani na kuhakikisha Wakenya wote wamepokea huduma hii.
Just a focal person for communication, so that at least if people come.
The managed access program that Save the Children is doing is almost coming to an end. So the county should ensure that there's no stock out of chlorhexidine, so as to continue to significantly reduce the neonatal infection, sepsis, and ultimately neonatal mortality.
Wakishirikiana na shirika ya kutengeneza dawa ya GSK, Save the Children wanaendeleza usambazaji na njia za kupunguza gharama ya dawa hii katika eneo hili japo polepole.
By a survey that was done by UNICEF, it showed that Bungoma had vulnerable children. A good number of children were vulnerable, and therefore it was good for Save the Children to come and intervene. Maternal newborn health was actually a key project for Bungoma, for Save the Children, especially in Bungoma office, where the skilled deliveries was quite low. It was about less than 50%. So many mothers were actually delivering at home, and that led to a lot of neonatal mortality.
Ni dhahiri shahiri kuwa uvumbuzi wa dawa ya chlorhexidine ni tiba mjarabu kwa viini vya vifo vya watoto wachanga kupitia maambukizi kwenye mrija wa kitovu ambao awali uliwalisha watoto wakiwa tumboni.
It's available in chemists.
Ouma Onyango, KUTV.